Karibu sana mwanafunzi mpenzi wa lugha ya Kiswahili. Kuanzia sasa tutakuwa tunaangazia kazi ya kidato cha pili, na leo hii tunaanzia kwa mofimu, na tunaanza kwa kujiuliza mofimu ni nini? Mofimu ni kipashio kidogo zaidi cha neno chenye kuwasilisha maana kamili kisarufi. Narudia. Mofimu ni kipashio kidogo zaidi cha neno chenye kuwasilisha maana kamili kisarufi. Aina za mofimu. Kuna aina mbili za mofimu. Tuna mofimu huru na mofimu tegemezi. Mofimu huru ni zile zilizo na uwezo wa kujisimamia kimaana. Huweza kuwa neno kamili. Mofimu huru zikivunjwa hupoteza maana. Kwa hivyo basi, hizi ni mofimu ambazo hujisimamia, haziwezi kuvunjwa vunjwa. Mifano ni kama vile mama, kaka, dada, baba, meza, maji, kuku na kadhalika. Mofimu tegemezi ni zile ambazo haziwezi kujisimamia kimaana. Sharti ziambatanishwe na mofimu nyingine ili kuleta maana iliyokusudiwa. Hutegemea mofimu zingine ili kuleta maana kamili. Yaani zile ambazo haziwezi kujisimamia kimaana na ambazo lazima ziambatanishwe na mofimu zingine ili kuleta maana kamili. Kwa mfano, katika neno atatutembelea, a ni mofimu ya nafsi. Ta ni mofimu ya wakati. Tu ni mofimu ya mtendwa. Tembe ni mzizi wa neno. Le ni kauli ya kutendea. A ni kiishio. Mfano wa pili ni neno wanacheza. Wa ni nafsi, kiwakilishi cha nafsi. Na ni kiwakilishi cha wakati. Chez ni mzizi wa neno na a ni kiishio. Tukichukua neno mkate, m ni mofimu ya umoja. Kate ni mzizi. Na katika wingi, neno mikate, mi ni mofimu ya wingi. Kate ni mofimu, ni mzizi wa neno. Kwa hivyo ningependa mwanafunzi uainishe mofimu katika maneno yafuatayo: kuku, mnyama, mwangwi, mtoto, analima, tutawaimbia, walipotea, atakayekuja. Asante.